Nchi za Kenya, Uganda pamoja na Tanzania zimetakiwa kulinda na kuhifadhi mazingira ya bonde la Ziwa Victoria ili kulinda rasilimali zitokanazo na ziwa hilo katika nyanja za kiuchumi na biashara kwa ajili ya manufaa ya vizazi vya sasa na vijavyo. Tupate taarifa zaidi.
Nchini Tanzania, licha ya ziwa Victoria kuliingizia taifa fedha za kigeni, inakadiriwa kuwa zaidi ya watu milioni 3.5 wananufaika moja kwa moja na ziwa hilo kupitia shughuli za biashara ya samaki na wengine wakijipatia kitoweo. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza wakati wa zoezi la usafi linalolenga kutokomeza maradhi ya mlipuko yanayotokana na uchafu, mkuu wa wilaya Nyamagana Baraka Konisaga amesema jukumu la kulinda na kuhifadhi mazingira si la Tanzania pekee.
Hii ni sebule ya mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Hii ndio sebule na ndio kulipo na uwanja mkubwa wa ndege. Kwa hiyo tukifanya hapa, mbali ya kwamba tunajifanyia wenyewe, lakini tunafanyia na wengine ambao wanaishi nje ya hapa mjini, kwa sababu kila siku ya Mungu wananchi wanakuja hapa kwa shughuli mbalimbali.
Katika zoezi hilo lililokwenda sambamba na makabidhiano ya msaada wa vifaa vya usafi vilivyotolewa na jumuiya ya Swamina Alliance, naibu meya wa halmashauri ya jiji la Mwanza Biku Kotecha aliyepokea vifaa hivyo vyenye thamani ya shilingi milioni 3 na gavana wa jumuiya hiyo kwa nchi za Uganda na Tanzania Haidera Riganj wanazungumzia umuhimu wa mazingira.
Hakuna mtu ambaye atafanya Mwanza iwe safi isipokuwa ni sisi wenyewe. Mwanza itajengwa na Mwanza wenyewe, si watu wa kutoka nje. Kwa hiyo niwaombe sana kushiriki kufanya usafi.
Au tutapanda kwanza, tutaanza kupanda na miti hapa. Tutaifanya bustani iwe mfano katika mkoa mzima.
Adamu Mgoi ni mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza na Stanislaus Mabula ni mbunge wa jimbo la Nyamagana.
Kwa yeyote ambaye atakuwa anavunja sheria tutamchukulia hatua kali.
Umoja wetu ni katika kuhakikisha tunaimarisha usafi.
Zoezi la usafi mkoani Mwanza linalenga kuunga mkono agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli linalowataka wananchi kufanya usafi ili kudhibiti magonjwa ya mlipuko yatokanayo na uchafu. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.